Mvua si ilinyesha.
Wenyewe wanaita mvua vuli. Mwezi wa 12 mvua vuli.
Tupite huko. Vumilia tu.
Hapa njia hii.
Tulia.
Ngoja. Kuja, kuja. Niache.
Bonge lako sasa. Zamu yangu mimi, wewe tulia. Ngoja mimi nianze, mimi mkubwa mkubwa, ukija wewe mtoto mimi nakushusha, unaingia.
We.
Sikiliza, sikiliza. Mtoto mzuri ana mguu mzuri, mtoto ana mguu wa bia. Mtoto white. Tukaenda shule, mguu wa bia. Unaona? Sasa mimi
Unaona sasa? Unaona njia hii? Haya matope ujue. Alafu kama haya matope, hapa ujue kuna mawe. Na mawe tutoto kama tujaenda vizuri, tutaanguka. Lawama kwa wazazi wetu tukiumia.
Sasa tutaumiaje na wakati hapa njia nzuri?
Unajua mimi mbishi, alafu wewe mbishi ujue. Mimi na
Samahani kidogo. Hivi nyinyi mnachobishana hapa kitu gani?
Huyu mbishi mimi namwambiaje? Huku kupita uwezi, huku tope zimejaa.
mimi mbishi.
Kama vipi nikuweke mgongoni baskeli niweke huku tupite.
Sasa ngoja subiri nikwambie kitu kimoja.
Huyu mbishi.
Wadogo zangu, mjue ustaarabu ni kitu cha bure.
Najua ndio maana tunataka tupite hapa najua.
Sasa kama ustaarabu kitu cha bure, kwa hiyo nyinyi mida hii mnaacha kufanya shughuli zenu, mnazunguka kwenye vyoo vya watu, mnawachungulia watu waliokuwa chooni, si ndio maana?
Hapana, hapana.
Sio sisi.
Sio hivyo.
Blaza.
Wewe umefasiri vibaya. Sisi tunaomba njia kuna matope.
Mimi nimewasikia vizuri.
Mimi
Kumbe masikio yako yananasa.
Nimekusikia ni mjomba. Mimi ananasa kweli.
ananasa huyu.
Sasa nataka mniambie ukweli bwashe.
Wewe ngoja basi, ngoja.
Sio mimi blaza. Blaza sio mimi blaza.
Ngoja, wewe usicheze.
Ngoja, ngoja.
Mimi sikuchezei.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Huu mtaa mzima mimi wananijua kama mkaksi kiasi gani.
Wewe.
Yaani mimi kukufanya wewe roho yako ikaacha muli dakika hii.
Mama ya.
Na naanza kukuonyesha mfano kwa huyu.
Wewe mwambie ukweli, wewe mwambie ukweli.
Usinipasue blaza.
Wewe mimi nakupasua.
Huyu hapa, huyu ndo kasemaje?
Nani?
Kafanyaje?
Kasema mtoto mzuri ana mguu wa bia.
Nani?
Kwa hiyo nyewe ulikuwa unataka.
Yaani mguu wake wewe.
Aha, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kazi wewe.
Sasa mimi naondoka nawe. Yes, kajifanya.
Ngoja kaka, ngoja.
Wewe unataka mie?
Kazi umeniponza. Ngoja ya dai.
Wewe leo mimi naenda kukumaliza wewe sasa. Ngoja kwanza japo kwa kwetu wewe.
Wewe una lengo gani? Una lengo gani?
Makonde. Mbona anakimbizana?
Mzee wa Kimasai, habari.
We. Salamu. Mbona anakimbizana na kwenda kila niko kule na wana nasema engara nasema Makonde. Nachangamkana.
Natoka huko, nafika hapo katikati hapo. Nakuta mfuko milala hapa nyundu, umeona?
Mvuko. Merokota. Maya Makonde naye bahati. Ninaye bahati.
Kumbe kuna vitu vya maana bwana.
Sasa huyu si mali tunagawa sasa, nagawana.
Mama.
Kwa sababu hapa kitu ambaye Makwende imerokota ni ya Masai. Masai kitu ambaye imerokota ya Makwende.
Sasa hapo ndio unatingiliwanya. Kitu ni yakote mimi tigawane na wewe. Wewe unakujua nilipi okote.
Makwende, Masai nyota mrefu imetasamana na mapembe hapa, kitu ambaye imerokota kila mtu anatoka na kipande, kipande, kipande.
Unaona? Unaona? Umeona mambo?
Oya, nimevaa nguo ni ya mwanamke hii.
Ya kiume hii.
Ya ndume. Oya ya bahati leo.
Nimeokota hapa, hapo mbele hapa.
Sasa tufanyeje? Kama anauza tugawe hela.
Hii nitaivaa hivyo hivyo ilipikuwa.
Mapata naye bahati leo. Tangu mimi nimeamka, si aiworokoti kitu ngo.
Umeona salawili?
Oya ya. Imefanana na ile ndugu yangu anafaaga ile anaitwa Daudi ya Mwanga. Ile anafaa kama uji uji.
Eti.
Anafanana. Oya ya.
Sasa hii ndi hizi.
Kama ametolewa kwa tofauti. Sasa huyo kifaa itakuwa kama ile kama nyigu.
Hii hapa hata inibane, hata isinikae, mimi navaa hivyo hivyo. Napita mitaa, napita nkidundika, napita nkijoki.
Oya ya. Sasa mimi nachukua kama iko mbili. Nichukue sirikali ama nichukue Masati.
Ma hapa ndio ukisikia mbwa anakula miguu.
Oya ya.
Maana yake kabule si sawa anayetembea bure. Sasa nimetembea bure, nimepata vitu.
Kweli. Makwete unaye bahati ndugu yangu.
Ba.
Ile imeanguka ni ya kwangu.
Ma. Kumbe kuna vitu vya maana humu. Unaona?
Kesitola huyo, kesitola. Kesitola.
Kwani hii si majambazi wanapi kuja wanapi wana watupukula mfidio mule wanabwanyesa wapi kwani?
Huyu mfuko atakuwa ametupwa na msikari. Kweli mahangaiko atakuwa ametupwa na msikari tu. Posili.
Wametupa usukari.
Msikari ndio amepoteza. Teninyoroshe huko makati anafanya fanya hivi wewe. Huyu kitu ni mbaya. Enda posili akasema imerokota kabla hajakukamata.
Kwani wenyewe hii mimi naona video tu.
Wewe kikamatwa na posili huyu.
Wenyewe kwani wenyewe wanapifyetulia wakamfyetua mtu wapi?
We tazama kikamate kamate huyu atalipuka.
Haiwezi kulipuka bila kuifahamu ilipuke, kulipuka tu hivi hivi.
We kule kwenye video mimi kila makati kitazama watu wanakufa kila siku sababu.
Kwani wanabenyesa wapi?
Aya, Makwete, we mapembe. Hujui umri yako na miaka ambayo uko nayo, hujui kama Kesitola anasiatuliwaje wewe. Haujui.
Mimi ninapokwenda mvideo kwenda kuangalia nawaona watu wananyoseana tu, anamtupukula mwenzake tupuku, lakini wanapibwenyesa ndi hapa ninapitaka mimi kubwenyesa.
We mapembe. Huyu hapa. Ana kule kwenye nani ende kwenye television. Unaona mtu anakamata huyu. Tazama basi nikufundishe bwana, anatazama mbali.
Ndihi
Anamwambia mwenzake, kesi hapo. Mtu anakaa hivi, anasimama. Kaambia kesi hapo, weka kila kitu. Anaweka, anamweka, ananyoroshewa hivi.
wananyosea.
Anamwekea kitole hapo. Tazama ili kesho na wewe ujue jinsi kutwanga mtu akikusumbua. Anakamata hivi, anaweka mkono hapa. Anatupukiza.
Wewe unakwenda haraka haraka, unataka unisulumu eh?
Huyu anaambiwa weka kitole hapo, anatupukiza. Wana basi.
Wanadumbukiza hapa dumbwi.
Ile mtu anaambia mwenzake, anamwambia anaweka. Kesi hapo anatupukiza. Inavuruta. Mimi matatizo huyu hata sijui kama.
Maisha ukiyapatia matamu matamu, unatoka katika miaka 80 mtu leo unarudi katika miaka 50, unatoka katika miaka 50 unarudi katika miaka 25. Hivyo leo mimi mtu akiniona hapa nilikuwa mvivu mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mafao yangu ya Afrika Mashariki. Kazini mimi kwanza bandarini kule watu wakinibebesha mizigo naona awe Lakini nilivumilia, nilivumilia, nimeacha kazi. Mwenyezi Mungu leo kanijalia niko hivi. Alhamdulillah, pesa. Nashukuru uwezo mkubwa. Leo niko kama mtoto mdogo. Watanikoma sasa hivi. Hapa sasa hivi watanikoma. Hao watoto walikuwa wanafanya nini? Babu leo si. Sasa hivi yoyote ataniona mwenye babu juisi vipi? Na hapa naambia sio juisi. Mambo ya juisi watoto wa shule, wewe unataka nini? Basi tumia ninavyotaka mimi mwenyewe. Chochote ninachotaka kula, kula, huko tunakotaka kutembea, tutembea. Safi. Hamna wasiwasi. Mambo kama haya. Mjengo kama huo, nani sasa hivi nikimwambia we akatae? Hamna. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sana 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 sana. Hapo na leo. We kijana. Samahani ndugu yangu, njoo. Nakuomba kijana wangu. Samahani sana. Watoto hapa wanaokaita walinge kwanza. Nipe habari yako.
Yaani sana tu ndo yaani ndo zetu.
Ujambo sana tu. Mzima sana tu. Sasa bwana mdogo, hebu sikiliza kidogo. Mimi leo nataka nikupe kazi.
Ndio.
Sawa? Nataka leo ninakoenda mimi, wewe uko nyuma yangu. Ninapopita mimi na wewe hapo hapo. Nikisema leo hapa tukae kijana, tutumie, na wewe uko pembeni. Na hata kama sehemu nyingine wewe unajua babu, leo tusiende huku bwana, leo tuende huku. Nataka wewe na mimi bega kwa bega. Mimi mbele, wewe nyuma. Nikitangulia mimi mbele, wewe nyuma. Sawa, umenielewa?
Acha.
Nitakulipa chochote kile unachokitaka. Lakini ila pesa ipo. Sikiliza, hiyo nyingine siri. Alafu watoto wadogo wadogo.
Dinki bwana, dinki mbona mtoto mdogo tu.
Hiyo sawa. Watoto wadogo wadogo tunakaa nao sehemu, tunatumia. Wewe usio na chochote unachotaka mimi.
Sema nini mzee wangu? Leo umetokeleza.
Hela ni mwanangu, hela. Fedha haimkatai mtu hata siku moja.
Ete ndio
Fedha inamrudisha mtu katika hali iliyokuwa sawa sawa. Fedha inampeleka mtu katika utu. Fedha inaweza kumpeleka mtu katika heshima zote. Fedha kitu kingine.
sawa.
Haya.
Ndio.
Twende.
Ngoja nikupige na da katani kapasta tena sana sana kabisa.
Kijana.
Huko safari inaonyesha huko.
Huko. Twende, twende.
Sasa mzee, ngoja kidogo, kati yangu mimi na wewe, nani ambaye anastahili kutangulia mbele?
Mimi nimekuamini, hii anza wewe sasa.
Twende mdogo mdogo.
Mimi nimekuamini wewe kwamba kokote kule mimi nimekuachia wewe kokote unakotaka twende.
Mzee sijali mzee wangu, soja tuko matinga za tinga nini anile sana tu. Nanyo vijana mjini tunakuwa gani? Ni maneno maneno tuna sana.
Mimi nimekuamini wewe.
Ndio.
Mimi nimekuamini.
Sasa ujue nini kueleze? Ujue wewe mimi nakuona kaa balia ujue au sio? Kwanza cha kwanza ni balia wa kweli. Umeona, yani cha pili askari wa kweli. Yani cha tatu yani wewe mwanajeshi. Yani sana twende.
Ndio maana nikachagua mtu wa kwanza mimi na leo nifurahi na nani, nitembee na nani ambaye yeye ndo atakuwa kama mlinzi wangu.
Ndio.
Kwanza nimekuona mkakamavu, una nguvu, bwana.
Ndio.
Popote pale hata mtu akija kumchezea huyu mzee nini, lazima wewe unamtokea. Sawa?
Ndio. Ndio.
Nyinyi vijana lazima muwe na nguvu. Mkasema huyu lazima mimi atanifaa katika matembezi yangu.
Mtu hivi hivi tu akijinga jinga asinichezee. Na ukimwona na sijui babu ni okay kwa lolote lile.
Sema nini mzee, sio mzee wangu, yaani unanikumbusha yaani mbali sana.
Hivi vijana mna story nyingi. Mtu anakitoa story unaweza kujua hii story hii nilisikia wapi, nilikutana nayo wapi, nilifanya kitu gani.
Yaani unanikumbusha kipindi ambacho ni cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee wangu, sasa mzee, umeona, yaani mzee, kwani iko kifimbo mzee kinacheza?
Alo mna maneno nyinyi eh? Hii inanisaidia mwenyewe katika matembezi yangu. Hii inanisaidia mimi katika matembezi yangu.
Sasa
Usiwe na wasiwasi nayo hii. Wasiwasi wewe ondoa.
ndio
Twende fanya kama nilivyokufahamisha.
ndio
Tekeleza yale yote niliyokuambia.
ndio ndio.
Umeelewa? Wewe usiwe na wasiwasi.
Kusema nini mzee wangu? Kwani mzee asio iko kifimbo chako tu mzee asio, iko kifimbo kinacheza.
Fimbo haina wasiwasi. Hiyo fimbo haina wasiwasi yoyote. Mimi inanisaidia katika kutembea kwangu, katika kwanza wewe wala isikupe shida hii, wala usio na wasiwasi nayo yoyote fimbo. Hii.
Sasa mzee, mzee kifimbo kinanikumbusha mbali mzee, hiki kifimbo. Tulia, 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 sikiliza mzee, tulia.
Kijana, unalia.
Oh, sikiliza, sikiliza, nyamaza, nyamaza, sikiliza. Yaani nakueleza Kiswahili, sikiliza. Sikiliza mzee, nitakuchapa bakora ujue. Tulia. Ujue yani wazungu wanasema hivi, yani kama umebugi, yani umebugi step man. Vua.
Nitakupa hela yote ile.
Vua, sikiliza. Vua, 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 leta, leta chini, leta.
Hela yote nakupa.
Tulia wewe, tulia hela.
Au nikulipe kabla bado? Navua. Navua. Navua.
Kitu changu. Haya, vua, vua.
Navua.
Vua. Vua.
Navua.
Aya, sikiliza mzee, ujue usiniletee uchawi ujue.
Navua. Navua.
Sikiliza, yani kama umebugi, yani umebugi step man.
Basi.
Unaleta habari za kiblazameni, mimi unajua mimi blazameni nini? Tulia.
Subiri kwanza.
Oya, sikiliza, nitakutia mateke ujue.
Basi, basi. Chukua. Chukua.
Usiniletee habari hizo misaizi.
Kwani shilingi ngapi kabla hujamaliza hiyo kazi?
Utajijua, utajijua mwenyewe.
Nitakupa mimi. Mimi nitakupa hela yoyote ile.
Tulia wewe.
Kweli usichokijua kweli usikuagiza haki ya Mungu.
Tulia.
Basi.
Mzee nini? Oya, sikiliza, usiniletee habari za kiblazameni, kaa vizuri hivi. Kaa vizuri hivi wewe, kaa vizuri. Kaa vizuri, kaa vizuri. Usiniletee habari za kiblazameni saa hizi. Unaletea habari za kiblazameni mimi. Tulia. Usilete habari, embu kaa vizuri wewe. Unaleta habari za kiblazameni. Usilete habari za Tulia.
Taratibu basi.
Usinifundishe kazi wewe.
Basi basi.
Usinifundishe kazi wewe.
Basi.
Tulia. Unanifundisha kazi mimi. Yaani kama umebugi, yani umebugi step man. Tajijua. Tulia wewe. Embu kaa vizuri hivi, kaa vizuri, kaa vizuri. Kaa vizuri hivi.
Yo, nibakishie basi. Sasa.
Fimbo yangu.
Sasa niachie fimbo yangu tu.
Chukua.
Niachie fimbo yangu tu. Niinuke nayo. Mimi watoto wa sasa hivi hawaaminiki. Mimi nilimwamini mtoto mwenye nguvu leo kuja kuifanya kitu kama hichi. Nisaidie.
Ah, mama. Nakuona.
Mwanangu.
Ah, huyu naona huyu hajarudi mpaka saizi.
Baba wewe. Nisubiri kwanza, nina mazungumzo nawe kidogo. Mimi nina mazungumzo na wewe.
Eh?
Ngoja nikwambie.
Hivi vitabia vya mkeo mimi vinaniuma. Lazima nikwambie, roho inaniuma sana.
Sasa ngoja, mama amekukosea nini kwani eh?
Kwa hiyo wewe vijui.
Ah, huyu ngoja nikwambie, huyu mimi mke wangu ningekuwa navijua hivyo vitabia ningekuwa nishamsema zamani, lakini hakuna hata ninalolijua.
Sasa mimi ndio msiri wake, mambo yake yote anayoyafanya mkeo mimi ndio ninayeyajua. Na haya ninayokuambia ni ya ukweli.
Eh?
Nakwambia hivyo hivyo, mkeo ana mabwana hivi, ana mabwana kila aina ya mabwana.
Aya!
Aendi saluni, anaenda kwa wanaume.
Mkubwa, hayo mambo unaongea ni ya kweli au?
Sasa
Maana unajua yule mimi mke wangu, ngoja nikwambie, hajawahi kunikosea wala sijawahi kuhisi kitu chochote kile. Sasa leo hizi habari zinakuwa mpya ujue kutoka kwako kuja kwangu. Ni kweli kabisa habari hizo unazozisema.
Na mimi nimeona bora nikwambie kwa sababu unavyomhudumia mimi roho inaniuma. Anakula vizuri, analala pazuri, maisha yake safi, hana shida. Mimi roho inaniuma, ndio maana nimeamua nikwambie ukae ukijua hii.
Kwa hiyo mke wangu kumbe mimi ananisaliti. Kwa hiyo wewe una madai yako wewe mke wangu mimi ananisaliti.
Ndio ninachokwambia.
Na wewe ushahidi unao.
Ninao ndio, si ndio maana nakwambia.
Sasa ngoja nikwambie atanitambua. Mimi ndo nitajua nitafanyaje.
Mimi ngoja nikaangalia samaki wangu wanaungua.
Nakwambia wewe subiri.
Hayo ya kwako tena.
Wewe wala usiwe na wasiwasi.
Hayo yako.
Bi mkubwa, sasa akija wewe mkabidhi funguo.
Haya. Haya.
Na pale kuna mzigo wake atauona.
Sasa sikiliza nikwambie bebi wangu. Naomba usimishafika nyumbani, naomba usinipigie simu mpaka mimi nikubipu au mimi nikutaarifu kitu chochote. Haya. Haya, niambie.
Na maneno basi ndio kama hivi nahangaika na samaki hawa.
Haya, mimi niko ndani humo.
Haya.
Jamani. Hivi huyu hapa kaja saa ngapi na mlango unaona umefunga?
Funguo. Funguo hapa ninayo. Aliniachia mwenyewe. Lakini hakuniaga kama anaenda wapi.
Amerudi sasa hivi?
Kaondoka muda kidogo.
Huyu naye kwa kupilika pilika na yeye zimejaa. Yaani huko leo mama mwenye nyumba leo mambo yalikuwa mazuri huko, yani sikwambii.
Huko ulikokwenda?
Yaani nimefanyaje unajua? Nimeshindwa kukuletea kuku, yani kutokana na kubeba mizigo kila siku nafanya kubeba take away, nimeshosha na hizo take away. Haya nao yeah. Hivi huyu nzima kweli huyu?
Kitu gani?
Sasa mimi ananitishia na mimi mambo ya kuondoka na kusema kuniacha. Yaani ananitishia mimi, ananiandikia barua yake hii kuniambia oh, mimi naondoka, fanya mambo yako ili ufanye kwa uhuru, na hisi kama mimi ninakubana bana, sijui ni. Yaani kama alijua ndani ya moyo wangu kwamba yaani yeye anafanya kunibana. Yaani hey! Yaani sasa hivi kwa raha zangu, yaani vichwa na vitoa huko na vileta ndani. Yaani ni uhuru tu. Yaani nilikuwa nanitegemea siku zote huyu mtu ataondoka lini? Yaani itakuwa inanitafutia visa vyote ndani humo, lakini bado. Kama hivi kajipa talaka mwenyewe, mimi ndio furaha yangu. Hey! Sasa hivi ninampigia bebi wangu tu, bebi njoo huku. Yaani sawa, nilikuwa nataka ninampangia kumuua mtu huyu. Yaani kunitoa duniani na kumpotezea maisha. Mtu ananibana, yani kuota sisi nimeolewa na dunia nzima. Ha, kwa mwanaume gani basi hata nikitembea naye anogi kwa watu?
Mimi najua kama swaga sina, na ndio maana ukawa unanifanyia hivyo unavyonifanyia. Mimi najua vizuri sana. Ndio maana mimi ninapoondoka kwenda kazini na wewe huku nyuma unatoka unaenda kazini. Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokiomba, anza kuanzia mwanzo ulipokuwa unaongea mpaka sasa hivi. Alafu mimi na wewe tumalizane.
Hamna, yani mambo ya saluni hao, yani leo amefanya kunivuruga nilikoenda kusuka kwenyewe huko hawajanisuka, walikuwa wanaongelea kuna mdada huyo kavurugwa leo.
Ah, ipo. Ah. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ya saluni utaenda kuyamaliza. Kwanza limalize ili nataka uongee kuanzia mwanzo ulipokuwa unaongea mpaka hapa ulipoishia.
Hii tumalizane.
Yaani haya mambo ya masiala tu, yani nilikuwa ninaongea na mama yule masiala aliyotokea saluni huko.
Kwa hiyo ndo utaamua sasa kuwachukua huko walete ndani ya nyumba. Sasa sikiliza nikwambie. Nanyanyua mguu wangu, kila kilichokuwa ndani hicho chukua.
Eh?
Ukiniona mimi ninarudi hapa bwana niitie mwizi. Haki ya Mungu na mtume.
Nini?
Ukiona mimi We.
Basi nisamehe basi. Nisamehe basi nimekosa.
We.
Jamani, basi nisaidie.
Hapa naona wewe ulikuwa usikii, mimi simo.
Wewe umesema mimi unipendi wewe.
Mimi nakupenda miaka 100 ndani ya ndoa, miaka 100. Njoo, Buki, njoo. Njoo.
Hata kama ukianza leo
Alafu leo tunaona sawa. Wewe kufikiria unafikiri kwa siku ya leo Jumamosi itatosha?
sasa nitafanya na mzigo wenyewe ndio niliopata kidogo.
Yaani mimi tegemea tutapata dumu hii hapo. Na hili tungepata hata kama lita 10 au 15 afadhali.
Lakini dumu hilo hapo ujue sio kipimo hicho. Ndio hapa tunapunjika sana.
Sawa, bwana kaona leo bora tungepata hizi mbili.
Na leo mimi naona mimi bora uanze wewe, mimi nikafanye usafi.
Alafu sawa.
Halo, halo. Halo. Hebu simama. Njoo mama. Unabeba nini? Umebeba nini humo?
Sisi tunatafuta maji.
Sasa kwani anatiliwa nini? Si maji. Maji yenyewe yatoke, ndio tumepata ndoo moja hapo, hii tunarudi nalo kule.
Ndio tunatafuta ya nyingine.
Nimesikia story wewe tungepata lita 20, hebu sogea. Sogea hapa.
Hili si ndio lita 20, kwani lita ngapi?
Nasikia tungepata lita 20. Sogea huku. Tungepata lita 20, tungepata wateja wazuri. Kwa hiyo hii mbona unaona kama gongo? Mbona harufu inatoka hii?
Haya maji haya sio gumu, maji.
Gongo vipi bwana?
Hebu shusha chini. Shusha chini tuangalie kama maji au gongo, tutajua hapa hapa.
Sasa wewe utuamini sisi kama haya maji?
Mama, nakuomba nielewe.
Tatizo la maji lakini si unaelewa mwanangu, mtaani hapa. Tumetoka tena tuna hili linajaa tu na maji yamekatika, na kaona bora tukatafutia sehemu nyingine tujaze na mimi.
Sisi tunatoka kutafuta maji.
Hebu angalia nje wanapokuja maji, una hakika maji? Hebu shusha kwanza tuangalie.
Sasa nzi baba siku hili ilikuwa bado hatujajaa.
Linanuka nini?
Hii gongo hii. Naona itakuwa gongo tu.
Sasa gongo si unaona maji hatuja.
Hebu shusha mama. Shusha. Mama mnatania nini? Tutaangalia leo, tutajua kama gongo kama maji, leo utajulikana hapa.
Au sisi tuna matatizo?
Kwani sisi tumesema nini?
Maka nyie wazee wazee nyinyi mna tabu sana nyinyi. Hapo hapo. Mnafahamu kama hichi kitu hatari? Eh? Nasema mnafahamu kama hichi ni kitu hatari? Hii gongo hii. Hii gongo. Nasema hii gongo. Sasa kwanza sasa hivi tunakwenda wote mpaka polisi.
Sasa
Hii gongo.
Sasa ngoja sikiliza.
tuongee basi afande, tuongee.
Sio tuongee. Hii gongo, hii itakuwa gongo, hii gongo.
Tuongee. Sio hivyo, wewe mwenyewe maisha unajua jinsi yalivyo, maisha magumu sasa hivi.
Sasa baba,
Tuongee tumalizane tu basi.
tunamaliza hapa baba, basi wewe unaenda na zako na sisi tunaenda na zetu. Maisha ndugu yangu.
Hamna hela kunipa nyinyi. Twendeni polisi. Twende polisi.
Maisha. Sisi tutakupa angalau kitu kidogo bwana. Nini sasa tunafanyiana hivyo?
Kitu kidogo mna 180,000 hapo.
Laki na 80 sisi hatuna, lakini tuongee.
Sasa
Haya maisha kama unavyotafuta wewe maisha na sisi tunatafuta maisha vile vile.
na mimi nasemaje, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Basi tutakupa 50.
50 sina. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Je, urefu wa kamba yangu mnaweza kunipa hiyo hela?
Sio nakwambia 50, tunaongea tunamalizana, wewe unaenda na zako na sisi tunaenda na zako.
Sisi bwana hatuna laki na 80.
Kama sivyo, hii gongo tena ya leo leo inaonekana hii. Unajua inakata mpaka maini. Mnafahamu?
Maisha tu hayo afande.
Sio maisha mna,
Maisha tu kuhangaika tu, tuna watoto tutafanyeje?
sio hivyo mama. Jipigeni hapo. Kama sivyo hii gongo tena ya leo leo inaonekana hii.
Sisi bwana hatuna laki na 80.
Afu hapa mpaka meno yenyewe yanaoza. Unaona kama umekula asali hivi sasa. Unaona? Jiangalieni.
Sasa ndio watu tukaambia tukae tuongee tuyamalize ndugu yetu nani mwanetu.
Tena chagoba cha leo leo hichi. Beba twende. Beba twende.
Afande, tuongee tuyamalize tu haya mambo eh.
We mama, we baba.
Tuongee tu tuyamalize. Eh?
We mama, hem twende huko. Ah, samahani we baba. We mama, beba twende.
Nitwishe basi.
Sasa
Nani akutwisha?
Wewe.
Siwezi mimi kutwisha, twende huku.
baba huko kote tabu yote ya nini ndugu yangu? Hapa tunakaa mara moja tunamalizana tu. Sisi ndio tunafanya mambo yetu na kitu kidogo tu.
Ni vitu vidogo tu hivi.
Vitu vidogo kwangu mimi ni vitu vikubwa. Mnafahamu hilo? Kitu cha leo leo hicho eh.
Lakini baba, si unajua maisha sasa hivi yalivyo.
Maisha ndio najua kila mtu anahangaika kwa kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa twendeni huko huko tukajulikane huko, tutajulikana. Twende.
Sasa sitamwaga.
Tamwaga nini? Kwa nini unapakia vitu vya haramu hapa? Mnakata maini hapa, mnapaka mdomo wote. Twende. Twende.
Sawa.
Wewe, twende. Mnabishana na askari. Twende kaleza jeshi vizuri, twende.
Jamani.
We mama, wewe, twende huko huko, twende. Twende, twende.
Tunaenda.
Twende vuka barabara, twende. Wewe. Twende ukanielezee vizuri jeshini huko huko polisi. Twende, mnauza gongo. Mnauza gongo. Pumbavu, mnauza gongo. Mnauza gongo eh? We baba, wewe ndo unamforce mume wako eh? Twende pumbavu. Hata Yoso mwenyewe anajua Yoso huyu ana afande Yoso yule mkubwa yule pumbavu.
Mke wangu mbishi. Unasikia? Na kama mtu akuelewi mnaisha mkagombana mkabwatishana pasi na sababu. Wewe umbishi. Unasema ofu you.
Sasa wewe mume wangu wewe umesikia wapi? Na umeona wapi? Eh? Hizo hadithi unazozieleza wewe.
Sio halisi, mimi kwa macho yangu nimeona hofu inaua.
Sasa mume wangu unalazimisha?
Sio kulazimisha.
Mimi nakwambia toka usichana wangu mpaka sasa hivi nazeeka sijawahi kusikia hata siku moja wala kuona kwa macho yangu. Wewe umeona wapi mume wangu? Umeona wapi?
Mimi nikupe mfano. Wakati huo sisi bado watoto wadogo, unasikia? Wakati ambala mwetu huo tunaenda kuchecha kama buti kama sijui nini, mnachecha usiku. Ananicheka unaona? Mimi namueleza yeye ananicheka. Sasa tabia nzuri hiyo. Mimi nakueleza ukweli. Basi mnachecha, tukacheza, tumachecha siku hiyo, tumachecha. Saa ya usiku umeingia, kila mtu amegawanyika, anakwenda kwake. Sasa kuna kundi moja ili na mimi nilikuwemo, tumapita kwenye nyumba ya bibi mmoja huyo. Alikuwa anavuma kweli, sijui wenyewe hao watembea usiku. Vijana siku hiyo wala bila kujua. Unasikia? Waka nini tu wakana rusa rusa mawe, wakati wa mwetu anarusa rusa mawe kwa nyumba yake. Yeye akili yake akasema hapa makuja mtu alionshiri kuliko yeye. Asubuhi yule bibi mgonjwa mahututi, haki ya Mungu. Mgonjwa mahututi. Oh.
Mume wangu.
Unataka kudania?
Ah, vibaya hivyo mume wangu.
Mgonjwa mahututi kutoka ndani basi ndo nini hiyo ndio kidogo kidogo hiyo mpaka mafariki tumeenda kumshika. Wewe unasema hofu hayui.
Tatizo la mume wangu wewe, jambo kilisema basi liwe hivyo hivyo ling'ang'ana likae.
Mimi nakueleza ukweli, hofu inaua.
Hapana, mimi nakukatalia katu.
Haya bwana.
Hayui.
Hofu haiui. Sawa.
Uongo mtupu huo.
Ubishi huo.
Ah, mume wangu wewe.
Mimi nakueleza ubishi huo.
Ah, hizo hadithi.
Huo ubishi mimi mwenyewe ni masuhudia na sisi ndio watendaji wa jambo hilo.
Ah.
Hofu mke wangu inaua.
Tatizo lako mume wangu, kila jambo utalisema mimi nikukubalie. Kwa hili mimi siwezi kukubalia hata mara moja.
Kwa hiyo hofu haiui.
Hayui.
Hofu inaua.
Amna.
Hofu inaua.
Hayui.
Hofu inaua.
Mume wangu vipi? Mbona tunataka mpaka tugombane bure?
Hofu inaua mke wangu.
Ah, hayui, wewe umeona wapi?
Hofu haiui.
Mimi nakataa.
Hofu haiui.
Hayui.
Sawa.
Ah. Kia Mungu, wewe ndio leo umeamka na mambo yako haya. Ndio kwanza nasikia. Mpaka tugombane kabisa.
Mama, mama, ni nini?
Jamani.
Mama, ni nini?
Mama, kwani kuna nini?
Kwani kuna nini mama?
Mama nini?
Mama, mama, ni nini?
Nini mama? Sasa jangala.
Mama, nini?
Vipi? Nini kwani?
Eh? Hebu sije mama.
Unasema? Subiri kwanza, unasemaje mama?
Umefanyaje?
Wewe ni akina mama. Vipi?
Mama kwani nini?
Eh?
Sema basi.
Bibi.
Mama sema.
Nini?
Mama nini?
Maharage?
Maharage.
Maharage amefanya nini? Eh?
Maharage mfanyaje?
Sema maana umefanyaje?
Sema sema.
Mama.
Sasa ni akina mama sikilizeni.
Maharage.
Mwekeni vizuri hapa huyu, muangalie ngoja nimfuate mume wake. Sasa ni mwacha kule atakabao. Sawa?
Sawa,
Sawa sawa.
Haya.
tumekuelewa.
Basi nyamaza mama, nyamaza.
Rozi.
Weka chini.
Mfanyaje?
Maharage amefanyaje?
Kwani kuna nini mama?
Mama, maharage amefanyaje? Maharage amefanyaje?
Ameanguka. Kaanguka kabisa.
Kwa nini?
Bwana wewe unajua unafanya masiara ndugu yangu.
Gani bwana?
Wewe tunamwona hali yake kama hii.
Kwa nini? Namna gani? Jamani.
Kaanguka.
Habari yako?
Kama ume anakuja huku unacheka una
Wewe unajua jangala wakati mwingine mambo yako unafanya. Sasa unacheka unaona mtu hali kwa kama hiyo.
Mama una imani na mkeo.
Eh bwana.
Chagisha.
Mbona sikuelewi?
Mke wangu nini?
Rose, mshike vizuri.
Mke wangu.
Vizuri miguu.
Bwana.
Mama Sobala. Nini?
Maharage.
Eh?
Maharage.
Maharage afanyaje?
Mawe.
Mawe.
Maharage mawe.
Sijui.
Kwani Hebu semeni ngombe.
Inakuwaje?
Anasema imekuwaje?
Hayo. Maharage kwani ilikuwa vipi kwa sababu?
Unacheka wakati mkeo anaumwa.
Nasema? Mke wangu. Unijibu swali langu jamani, nataka huyu anijibu swali langu. Mama Sobala, naomba unijibu swali langu. Hofu inaua au haiui? Hofu inaua au haiui?
Inaua.
Eh? Hofu inaua haiui? Ayo. Maharage ni mabalalisa mimi.
Eh?
Nimakuwekea mawe kwa sababu wewe ulisema hofu haiui. Hofu sasa nakuuliza inaua haiui hofu? Maharage yako haya, maana usione kama vile
Kwa mzee Jangala uko unataka umuue ili upate uhakika kama hofu inaua.
Huyu mbishi. Tunabishana hapo vilole masoni, sisi watu wazima. Namueleza mke wangu usisikie hofu inaua. Haiui. Wewe uliona wapi? Siku moja uliona kwa watu wameenda kutangashiwa kwamba mtu tumeenda kushika maiti haya, huyu mtu kwa ajili ya hofu amefariki. Wapi? Vitu gani mashariki? Naambia sio hivyo. Hofu ina maharage. Maharage yako.
Baba siku nyingine hivyo utaua.
Baba siku nyingine hivyo
Kwa sababu ya ubishi.
Mume wangu.
Kwa ajili ya ubishi wako.
Mume wangu. Unataka kuniua bila sababu.
Ubishi wako.
Mzee Jangala hebu jaribu kupunguza
Unasikia?
Hivyo.
Kwa ajili ya ubishi wako. Sasa jibu swali. Hofu inaua au haiui?
Inaua.
Bibi, mimi sio hapa.
Eh?
Mimi ukinicheki jukwaa jukwaa nimezaliwa Mantoni. Unaipandua Mantoni wewe?
Hapa sikia nikajua.
Mantoni. Mantoni huko karibia na mto huko.
Yaani niite hivyo maba mabwani.
Sio mabwani, mtoni. Uhaya huko. Nikazaliwa kule nikaja huku ndo nikafuta maisha mmoja hivi. Taita Ngwategeta hapo. Ndo nimekaa na live niko na ndugu zangu nini like come on baby.
Una manjonjo ba.
Na manjonjo sana Ulaya pameniharibu. Vijana bwana.
Una simu kali?
Sana. Taratibu zisije zikakung'ata maana ushasema kali. Ukisikia msamba mapesa ndo mia.
Sasa mimi nimeona. Kitu cha msiba tena.
Silver. Ho ho ho.
Chezea sio kanyumiza.
Ho. Ho. Come on.
Maana una mbwembwe bala.
Hata Mungu sikuongopei. Kwa kweli nimetokea kukupenda sana.
Ndio mpaka unatetemeka.
Mtoto Acha bwana, mtoto unanivutia kuanzia kwenye nywele, uso safi, kifua, maji safi, au uno sasa hapa. Come on. Ya, niambie. Shwari. Mzuka kabisa. Ni wapi tena? Unacheki sandals?
Na cheki sendo.
Ha? Hii sandals ya Mantoni tunaicheki mwanangu.
Hata mimi nimekweli Mantoni. Hii Mantoni.
Mantoni. Hapo mimi sipendagi sana kutembea tembea na nili hivi.
Na
Kutembea tembea kitaa hivi.
hujazoea.
Gwanda Msambwa.
Madai.
Niambie.
Niambie nyota mbovu.
Salama ndugu yangu.
Safi mzima.
Mzima.
Karibu bwana.
Matendo sasa hivi.
Salama kwema.
Kwema.
Tajiri wa mtaa huyu. Leo.
Naona hapa kunimwagia nani swaga.
Leo umebahatika kukaa kukutana na tajiri.
Ana hela eh?
Bwana.
Hivyo.
Yaani leo naambia kakutana na shetani mapesa.
Huyu hapa ni setani hiyo.
Shetani mapesa.
Wacha kuna yeye tajiri mtoto ile Arusha, wacha ule huyu ndio.
Kumbe kusimama hapa yaani sio bahati mbaya.
Hapa bahati nzuri.
Oh.
Mmesimama.
Yaani hapa haufi, miaka 10 ijayo haufi.
Hapa mmeshachukua garanti.
Nitaenjoy basi. Hapa basi nitaenjoy.
Karibu Masai bwana.
Asante bwana.
Karibu hapa, pita na zako.
Wemerenyeta, nipite na saku yangu. Na nipite na nini?
Pita na zako bwana.
Ndugu, wana basi. Masaba. Simu amejaza we na merejeta we.
Tena na simu kali balaa.
Ah, unaulizia simu tena?
Nini tena?
Manjonjo mbwembwe. Vipi simu nataka nikupe nini?
Utamwaga vocha. Nipa moja, nipa basi.
Takupa mimi.
Mbona unanitishia we?
Takupa mimi. Nitakupa.
Ije wana majonjo.
Sasa simu umpe jamani.
Njoo baadaye nyumbani, njoo baadaye nyumbani.
Nyumbani.
Njoo nyumbani na kuachia simu hii na kiandoshi na kupa na nyingine.
Kuja basi nizungumze kidogo.
Ah, nataka titete.
Na mazungumzo na wewe.
Baby.
Kwa mimi niondoke?
Ah, no. Wait, wait for a moment.
Nikusubirie.
I back soon, baby. Honey, sweetie, I you.
Mazungumza. Mazungumza
Nimepata mzungu.
Oh yeah. Me Black America.
Imekuja bwana kileta saa moja.
Nitaenjoy, nimepata mzungu.
Niambie ndugu yangu.
Safi Masai vipi?
Nitoe.
Eh?
Nitoe.
Ah, Masai mbele za watu nikupige mbele za watu bwana.
Nipite nasema nitoe basi. Kiswahili ile
Ndio. Ah, nikajua unasema kisambaa nikupige kidogo.
wa vijana. Wa vijana nasema nitoe.
Ah, yaani nikutoe kidogo.
Nitoe 2,000 kitu, 2,000 tu. Ne matatizo ndugu yangu.
Unasema jamvi hapa.
Ni asubiri.
Unasema jamvi msibani. Usicheke, unasema jamvi mfukoni. Nani msibani?
Nipe hiyo ndugu yangu. Nisaidie hiyo hiyo basi sababu naenda huko. Ni
Haina noma, 500,000 tu Masai. Nitakutoa.
sio 500,000, 2,000.
Sikufichi. Wewe mwanaume. Hapa nilipo sina hata shilingi 10. Mwanamke mwenyewe ndo kaniita hapa anionge. Hapo najigamba tu Masai, kweli nakwambia. Nikazie mwanangu, usiniumbue.
Sasa wewe kama 2,000 imekushinda wewe.
Au vipi? Zinakutosha hizo. Sasa nini?
Bahati mbaya, bahati mbaya wewe.
Unalopoka.
Kwani nimesikia? Yaani
Kwa mdomo wako hauna staa.
semeji umesikia?
Ah, sijasikia.
Hujasikia kitu.
Haina noma Masai. Hiyo 500,000 safi.
Sio 500,000 sema.
Masai wala come on.
Ndele kamwene wa kijana.
Sema unaona
Masaba. Sikubali bana. Kazi imekusiagilia wewe nipo 2,000.
Sikashakupa hiyo 500,000 sijui.
500,000?
Nimekusikia ba 500,000.
Imempa mimi saa ngapi? Makati wewe hujaipata shilingi 10. Hata moja nipe basi 1,000.
Masai bwana. Mwambie ukweli tu kama mmekupa 500,000 afu nataka na nyingine.
Sisema hivyo watu wakanikaba kule mbele bure nikienda hivi. Matatizo imenibana. Ukiona mwanaume amesema ana shida mwanaume mwenzako sema kubali tu msaidie.
Hapo sijali.
Ni baba.
Niko na mpenzi wangu hapa.
Mupo kweli mupo.
Ana pesa sana, mwenyewe ana pesa kama mimi, pesa chafu. Baby mpe 2,000, mimi nikichange dola nakupa pesa yako.
Chenjilio tutahangaika au una shilingi 10,000?
Kumbe hela yenyewe.
Sina hela ndogo ndogo. Sina. Nitembee na pesa ndogo ndogo za nini?
Basi hapa 2,000.
Asante. Mungu akusaidie tu.
Wow, asante hani.
Haya.
Masai.
Ni wanasubiri. Wewe. Nasema
Ngoja mimi.
Baby niona simwache mwenzako aende.
Ah, nataka nimwagize huyu. Ndio hivyo mimi sijala mchana tunaona tongota bwege.
basi labda mimi nilikuwa sio kujika tu ni wewe. Sitoi.
Usijali mwanangu.
Niambie.
Fresh na mpe.
Niambie sweet.
Safi mruka. Masai omba omba sana. Masai omba omba sana. Mimi
Sasa nikwambie kitu ya muda sasa hivi umeenda, yaani toka nimesimama na zaidi ya nusu saa. Sasa nilikuwa naelekea nyumbani. Kwa nilikuwa na shida na hiyo hela.
Ongea pole pole. Ananitafuta huyu meneja huyo.
Nilikuwa na shida na ile 2,000 maana ndio kwa nauli yangu.
Eh?
Nilikuwa na shida na ile 2,000 maana ndio kwa nauli yangu.
Ah, kuna sehemu nataka tiende kidogo tukapata hata supu.
Basi nipe hiyo hela.
Eh?
Nipe hiyo hela, mimi nataka niende nyumbani. Nauli jue hiyo.
Hela gani tena?
Si 2,000 nilompa Masai rafiki yako.
Ha, baby unaomba hata vitu vidogo bwana.
Mimi haya
Hata 2,000 takupeleka wapi bwana?
Wewe unaona ndogo, mimi kwangu mikubwa.
Ha, usijali basi tukienda kuchange hivi. Tukienda kuchange hivi. Nasikia? Tukienda kuchange hivi. Tutafanya hivi.
Wewe unaona unanichezea.
Eh?
Sasa mimi nitaondokaje nyumbani?
Ah, sasa baby mbona tunaibishana sasa na wewe? Umepata wapi mamlaka kunaenda kunitaji?
Sasa angalia 2,000 yangu bwana, niangalia hiyo chenji unanichelewesha.
Eh?
Mtu una hela nyingi lakini
Ila ukiangalia usinune.
utabaniaje hela wakati mtu una mawe wewe unaonekana mtu mwenye hela zako? Kaa mama yangu. Hey, wale TMT kali tu ya kupigia kula.
Siwezi kutembea na pesa mfukoni.
Kwa hiyo mwanaume suruali.
Na mwanaume bila suruali utachunguliwa.
Yaani ya silver ya bei. Simu zina kuma mfukoni mweupe. Yaani nataka kudonesha degengela watu si utalipaje na kuonea hadi huruma. Mimi hela yangu tena ukweli shati.
Ah, tanzalilisha bana.
Nipe shati.
No, pole pole tu. Kwani bado hatujapendana nishakuwa hivyo.
Sasa siku nyingine ukome na usinisumbue. Hivi siku nyingine kabisa sitakusikia.
Poa mwanangu, poa. Mimi mwenyewe ndo maana sipendi mademu weupe.
Una taibu nenda zako.
Wewe upo dukani tu, wewe mkorogo.
Utajiju.
Oya balia, najua jua kali mzazi, najua. Oya brigadia, oya askari manyota. Najua tu kichuna mi mwanao tu.
Wewe kaka tumesimamisha.
Sawa bwana. Anti samani, sikiza au sio anti yangu. Niko naomba au sio? Niko naomba, angalia hali yangu kwa jinsi unavyoiona, yani anti au sio? Yaani nataka una buku nisaidie tu mimi ndugu yako nkale. Yaani unaambiwaje au sio? Yaani japo inapita kimya kimya, lakini lazima utaisoma. Haya noma. Balia, oya, sikiza balia la Kichaga.
Eh. Unasema nini?
Sikiza mzee wangu, mimi najua wewe unajua mwanajeshi tosha. Wewe unajua.
Nafahamu kama ni mwanajeshi, unasema nini?
Sawa, unajua nini?
Ah.
Kati ya wazee ambao watu tunakaa tunategemea, alafu mabalia ujue, sikiliza, ujue wewe mzee wangu balia tosha, ujue usio.
Eh, ndio. Sasa naambia kitu wenu unataka, sio mambo ya baharia nini.
Yaani kuna maanishaje au sio? Yaani kwa chochote kile unacho niungie bwana.
Ah, kuhusu habari za kula sio?
Si unajua.
Hamna noma, hiyo ni jambo la kawaida watu kama nyinyi.
Sasa.
Haya bwana, hii hapa. Haya.
Au sio?
Haya.
Haina noma.
Ah, mimi naondoka.
Au sio?
Tutazidi kuonana eh.
Oya askari ujue.
Haya.
Mimi nakwambiaje? Oya askari tosha ujue. Nakwambiaje? Yaani maisha mchaka mchaka. Balia yangu mimi naambia nyinyi ndo mabalia ambao mmebakia. Alafu nini? Nikwambia katika jeshi la Tanzania. Alafu nyinyi ndo waokozi mjue nye.
Ndio.
Alwatan, alwatan. Samani mzee wangu.
Unasemaje bwana?
Da, mzee wangu shikamoo.
Mala, namna gani?
Da, unajua mzee nini maisha mzee wangu, unajua mzee nini kwambie? Yaani mzee wangu, yani nilikuwa na baba na mama, yani mzee au sio? Yaani mzee wangu, yani toka yani afe baba na mama, yani mzee wangu, yani sio siri kijana wako, yani niko katika hali ya kuhuzunisha sana mzee wangu.
Umafiwa? Una baba wala mama? Da, pole sana.
Ndio mzee, yani
Nikacha mnyachi Mungu hiyo.
kweli mzee. Alafu nini mzee wangu, yani baba na mama, yani mimi nakwambia, yani au sio?
Ndio.
Yani walikufa mzee wangu, huwezi amini, nakwambia yani.
Wewe tuache hayo kwa sababu wote tunaelekea huko huko.
Sawa
Si unaona pua yetu ilikoelekea?
kweli,
Wote tunaelekea huko huko. Inachokosekana, yani tofauti inakuwa sababu na wakati.
ndio sawa sawa.
Unaelewa eh? Sasa na wewe chama gani miguu hii, shidenti ya gari au ndio matukutuku yenu hayo au kitu gani?
Mzee uje nini au sio? Yani katika maisha yani au sio, kuna kile kitu ambacho yani hujafa hujaumbika, yani hujafa hujaumbika.
Sasa unasikia bwana Mlogo, nimakuelewa. Na hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuendelea kulia au kunungunika inakuwa kama kukufuru, kwa sababu sisi wote tunaenda huko huko, unanielewa eh?
Ndio mzee wangu, ndio ndio na maisha. Nafikiri wewe ukiwa kama mtu mzima mzee wangu unaelewa. Mimi sasa kijana wako niko na shida mzee, yaani kama una chochote kile mzee wangu ambacho
Shida gani? Unajua na sisi tunaenda huko huko kwenye matatizo haya bwana. Nasikia mimi nashani hii wewe.
unasema
Wewe ulikuwa unatembelea magongo haya.
ndio mzee.
Sasa umepona kwa kuona hivi wewe. Hivi nyinyi ndio wewe. Kuna chani nyinyi mtakuja kwa kukosesha wenzenu mishahara kwa ajili ya
Mzee, habari habari, sikiliza, hii hapa, hii hapa yako hii.
leta hela yangu. Leta hela yangu. Leta hela yangu. Leta hela yangu. Mbavu. Tangulia.
Habari yangu.
Mwingine huku. Pasita wasungu wanasema pasita, pasita. Mbele unalia kama umechinjwa. Haya mwingine.
Wewe foleni yako mbona uko hivyo?
Sasa mbona na kwa hivi?
Sasa bwana sasa nampisha mwenzio. Sasa foleni yako wewe.
Mama, na wewe mkubwa sima unafanya kazi ya kupulipwiti? Ha? Nyinyi wenyewe ninaumwa meno. Haya nakuja napiga kaleli kama mmefiwa. Haya mwingine.
Nyamaza basi basi.
Mama ngoja mama. Mama na kiatu kimekufa mama.
Masai nipe kiatu.
Uoga leo.
Mama sasa sogea. Sogea pale. Sogea. Mbona unapitwa? Eh? Huyo hapo alikuwa nyuma huko.
We.
Wewe kaka ulikuwa nyuma wewe.
Epo.
Wewe ulikuwa nyuma.
Huyu ndio yuko hapa huyu. Ndio yuko hapa.
Afu wewe unapisha watu tu.
Si huyu inaenda kama
Basi basi.
mama, mama. Huyu hiyo sehemu ilipitoka jino pamba hiyo asitoe pamba mpaka atakapo katika nani damu.
Haya, haya.
Haya.
Nyamaza basi.
Mwanda mwanda mwanda.
Haya.
Mwingine. Haya mwingine ingie ndani.
Wewe mbona unapisha wenzio?
Damu yangu bado.
Vipi zamu yako mbona
Sasa mbona unanisukuma? Eh? Mbona unanisukuma wakati umekuja mwenyewe kuja kung'oa meno?
Unanisukumia nini sasa?
Acha bariki
Nyinyi nimekuja wenyewe nje ng'oe meno. Haya, haya mwingine.
Hapo mgongo kweli. Sogea basi.
Mama. Mbeni kama umekatwa kichwa wakati umeng'olewa jino tu. Kaleli chido mmoja kama unasupika kinywani.
Nakula India.
Unaweza kula hindi au katafuna mua, hata jiwe unaweza kutafuna mwanga.
Anaumiza wewe. Anaumiza.
Bwana nenda nafasi yako bwana.
Kama naumiza
Na wewe mtu mzima unaogopa nini?
Sasa wewe tatizo nini? Jicho jino?
Jino.
Eh?
Jino. Haya mawili haya.
Sasa mbona unakupila kupila kumeho huko puti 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 puti. Kwa hiyo unaumwa nini, jicho jino?
Juno kwa ndani.
Haya, twende.
Usiumize ndio daktari. Usiumize.
Unaenda wapi sasa?
Niko hapa kazi. Wewe mkubwa sima unalia kung'oa jino. Eh?
Ashatoka wengia.
Ndio bado.
Haya mwingine.
Oga tu watu mnaogopa kitu mizima.
Wewe unataka kukunja kiombo?
Bwana nimetoka nguvu hapa.
Nimetoka nguvu. Kwani si mmekuja wenyewe kutoa meno?
Kwanza professional wewe.
Sasa kwani professional nini kwa nini? Professional nilikuwa nataka ning'oe na manyundo. Kumbe hao maweru. Haya mwingine.
Pita, enda huko. Enda.
Mwingine mimi nataka kutoka. Wewe, bwana wa Kimasai. Haya.
Unang'oa tumbo. Tumbo ni tumbo, sio meno.
Wewe unakuja hauji?
Ni tumbo ndio inasumbua, sio meno.
Kama mnang'oa tumbo nije.
Sasa mbona umekaa kwenye foleni ya meno kama wewe kweli? Eti anaogopa kung'olewa jino, hana lolote. Huyo. Nenda ukalie usiku huko.
Karibuni akina dada, karibuni, miogo ipo hapa. Karibuni, miogo ipo.
Haya.
Karibuni.
Msichana wa chips huo wa wapi huo? Mwenzangu tuletee nani? Huko hapafai.
Karibuni.
Upo joto bana.
Ah, joto mteja mfalme.
Huo moto huo una nani, una asili.
Ngojeni nikuleteni miogo. Mteja mfalme siku zote.
Ah. Yaani huyu muuzaji mwenyewe anaonekana ni jeshi.
Ngojeni. Mteja mfalme bwana.
Jamani.
Acha ufala, unajua acha ufala. Enda kubutua hapa sasa hivi nina njaa.
Karibuni, karibu mteja mfalme dadangu.
Zako tu hapa.
Ana visa yani hivi mtu ana visa.
Jamani karibuni, miogo ipo. Mingapi?
Wewe niletea miogo hiyo.
Mimi nataka 500.
Wewe.
Kwanza mwogo mmoja bei gani?
Mwogo si 100.
Kaka kufanya haraka njaa inauma.
Mwogo 100? Yesu na Maria, mwogo mmoja 100.
Mwogo 100 ndo bei yake.
Mwene wewe mwogo mmoja 100 una bluetooth, una memory card humo ndani.
Kila kitu.
Eti mwene mwogo mmoja.
Ah, wewe. Huyu wewe huyu anaanza kuleta uchaga wake, niletee mimi miogo. Anaanza kuleta uchaga wake kwenye biashara. Wenzake njaa, wewe njaa ikumi.
Ukiona hivyo njaa imuume bwana huyu.
Niletee mimi miogo hiyo.
Haya.
Kwani kwa kuna miogo? Kwa kuna ndizi.
Alafu mimi ndio kila siku nakwambiaga huyo Angel huyo unatembea naye wa nini? Yaani kila utakachonunua yeye atakapunguziwe bei.
Eti miogo aina gani? Kuna mibichi ya kukaanga. Sasa aina gani kuletea?
Ya kukaanga. Ya kukaanga tuwekee.
Ya kukaanga.
Ndio.
Ya mimi ni wangu mbele tutoe tukae chips. Yaani chips sasa tuko kwa tayari.
Wewe chips wanakula watu wazungu, watu wanaongea Kiingereza ndo wanakula chips. Sisi Viswahili vimetujaa tukala chips na Viswahili wapi na wapi?
Unaye ulaji pe mwenyewe.
Ah, Vingereza hivyo tunavitoa wapi?
Eti Kuna kachumbari ya pilipili, kuna ya kukaanga, kuna mbilimbi, kuna vuvuzela.
Wewe mimi niletee hiyo hiyo pilipili yenye mchakachumbari yenye pilipili hiyo mimi ndo nakula.
Hiyo vuvuzela usilete. Tuwekee hiyo kachumbari.
Yaani mimi nimefanya kuwemo yani. Yaani mbona yani wenyewe slow.
Na ukija kusema ulete miogo. Usije na maneno.
Muone. Yaani lezi lezi slow yani sijui yani watu
Yaani miogo yake mifupi kae mwenyewe.
Hivi mwene tangu muda ule tumekaa hapa, si tungeenda nyumbani tungeshakula na sasa hivi tumestarehe tumeweka miguu juu.
Ah. Nyumbani wapi? Nyumbani mbali tungekula chipsi.
Ananizingua huyu. Yaani haeleweki.
Hapo ndio jinsi
Haya muone, muone.
Jamani, niwaekee sahani moja moja au kila mtu ya kwake?
Yesu wangu na Maria jamani, mimi jamani.
Sasa tena unaboa bwana mshikaji.
Hivyo chali nkiki. Nkiki sie.
Sahani moja moja au tuweke pamoja?
Wewe amekwambia nkiki sie, huyu kakwambia nkiki sie.
Bwana tuletee bwana. Hata na nini ili one lina njaa.
Njaa inauma.
Yaani huyu ananizingua huyu.
Yaani
Yaani haeleweki.
hapo ndio jinsi
Haya muone, muone.
Jamani, miogo ipo. Sema ndo namalizia pale kuimenya menya. Ikishakaangwa nakuleteeni jamani. Mimi ndio Chesco, miogo sasa hivi inatoka.
Ah. Hivyo una akili?
Eh?
Yaani sio kukakota hapo kutuweka kutuza maswali kachumbari aina gani sijui na nini. Kumbe ndio kwanza inamenywa.
Mimi ndio Chesco yani sasa hivi
Ah, wewe tukuja kukuuliza majina hapa, sika tuletee miogo.
Ah. Toka zako bwana.
Hivi
Sasa kama inamenywa
inakuja.
wewe chali.
mnaambiwa.
Mimi
Yaani sasa hivi
Ah.
basi mimi nimeshindwa.
inatoka.
Wewe bwana nenda bwana, biashara hata hujui.
Eh? Dada, mbona mwenzenu anavumilia, nyinyi mnashindwa kuvumilia?
Amwacha vumilie yeye.
Eh?
Miogo ndio kwanza hivi. Muone. Wewe ukinipata wewe rudi kwa huko.
Njoo dada yangu, mbona njoo mwenzenu anavumilia, yeye hapa anatulia kabisa.
Usipika miogo yako.
Dada, hem tulia basi.
Wewe utulie kwanza, wewe utulie kwa huyo utulie.
Wewe njaa umeendekeza sana mbele mteja.
Nenda huko.
Ya.
Wewe kwenda.
Wewe dada, wewe mwendawazimu, wewe.
Sawa sawa, hivyo hivyo.
Huyo mkimbizie huko jikoni.
Njoo uone, njoo sasa.
Mwanangu, hali niliyokuona nayo sikutegemea kabisa. Uko hivyo?
Niambie baba. Baba, maisha ndoa, si unajua?
Eh? Hilo mwanangu, bado umeshaelewa maisha katika ndoa. Ndoa mwanangu lazima uidumishe, uwe na upendo nayo.
Baba mimi yani kuhusu mambo ndoa yani wewe
Eh? Yule mamako akitaka kuja, Haya, asante.
Baba, karibu karibu. Ah, ngoja nikuchukulie opena baba.
Upenda nini?
baba tu.
Ngoja nikuchukulie opena.
Bwana meno mimi nayo. Meno bwana yapo.
Meno vipi baba?
Meno yapo.
Haya, basi nataka kufungua.
Eh?
Meno yapo.
Baba, angalau usije ukatoa meno baba.
Meno mimi nayo. Meno yapo.
Je, ukatoa meno mengine. Yaani hapo
Ito we eleta.
Meno yenyewe yapo wapi baba?
umeona eh?
Ashazeeka. Eh?
Meno meno yapo.
Meno yenyewe hana hapo.
Kweli.
Haya, za
Ana chini
Eh.
siku baba.
ametoka na
Ah, uko safi.
Eh?
Uko safi kabisa. Sijui wewe huko nyumbani wanasemaje?
Mimi huko si jambo, mama yenu jambo. Akitaka kuja lakini nikamwambia hapana.
Unaona?
Sasa baba, kwa nini usingekuja na mama?
Ah, yeye anafaa kwanza shughuli zake nyumbani ndogo ndogo na nini.
Tena yuko vizuri sana kwa na mama.
Afu mwenyewe wiki ijayo lazima niende nyumbani.
Sema ukienda usisahau kuja tena madebe ya mahindi hata mawili ujue unga.
Eh bwana. Milioni 3.
Yeah.
Eh?
Eh? Baba.
Nini?
Milioni 3.
Baba.
Ah!
Eh?
Milioni 3. Milioni 3.
Ngoja baba mkwe.
Baba
Baba
Milioni 3.
vipi?
mkwe ngoja.
Milioni 3.
Hebu tuone kwanza, tuone kwanza milioni 3.
Milioni 3.
Baba mkwe mkwe.
Baba tuone basi.
Baba mkwe.
Umaskini wala
Eh?
Baba mkwe ngoja.
basi. Na nasema hivi, hapa
Baba milioni 3? Eh?
Baba
kuja mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi siji tena.
mshamwezi. Mshamwezi wakati soda nimetoa mimi.
Milioni 3.
Baba hebu tuone basi.
Soda wakati baba nitakuua
Milioni 3. Milioni 3.
Baba.
Huyu mumeo vipi?
baba mkwe ngoja. Baba mkwe.
Vipi?
Kwani mlango vipi?
Baba mkwe.
Baba sitapata milioni 3 baba.
Baba mkwe niachie.
Kwani
Milioni 3 soda kanunua nani? Soda nimenunua mimi na zawadi kama imetoka ya kwangu mimi.
ai ah.
Iye kuhusu. Achia.
Mume wangu mambo gani? Sasa au unagombana na mkeo
Achia, achia.
Oh, umeona
Baba mkwe.
lakini mume wangu.
Niachie.
Sasa unagombanaje na baba hivyo lakini?
kwani imekuwaje?
Wewe utakia unataka kukaa unataka kukaa.
Sasa
Unataka kukaa hapa unataka nini?
Kwani imekuwaje baba mbona?
Achia. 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 Baba nitakuwa nitakupiga kichwa sasa hivi.
Mumeo.
wewe mume wangu.
Nitakuwa. Nitakuwa. Achia. Achia. Achia.
Umeona mumeo?
Yaani mume wangu unamfanya hivyo, unamzalisha babangu kwa sababu soda mume wangu.
Mumeo unamuona?
Eh?
Unamuona mumeo?
Nini?
Eh?
Mumeo unamuona?
Wewe unataka kukaa hapo unataka kukaa.
Unamzalisha babangu kwa sababu soda.
Nakuuliza unataka kukaa unataka kukaa.
Wewe usipige babangu eh.
Nitakuua. Nitakuua. Nitakuua mzee wewe.
Basi basi basi.
Na huko nikirudi hapa, ule wako nikukuteni hapa. Wewe na baba yako ondokeni. Wanataka kitu gani? Nitatafuta mwanamke mwingine nimweke hapa. Ndio nakwambia.
Kwa sababu soda mume wangu.
Hela hii.
Unamzalisha babangu eti kweli?
Hela, hii hela nakwambiaje ondokeni kuanzia sasa hivi.
Ah ah.
Nakwambia nitakuua.
Sasa
Yaani kuanzia sasa ondoka.
Basi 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 basi.
Yaani nakwambiaje kuanzia sasa hivi na kwenda huku nikirudi hapa nisikukuteni. Beba kila kilichokuwepo chako uondoke zako. Na wewe mzee wewe, mchezo wako kuja soda. Kuua.
hii wewe baba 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 inuka tu, inuka sasa.
Na mimi nakwambiaje mimi tajiri. Sasa hivi nimeshakuwa tajiri.
Sawa.
Sina tena hataja na mwanao.
Sawa sawa sawa.
Sina hata haja na mwanao.
Basi nimekuelewa baba.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ondoka naye kamchezeshe segere mbele huko.
Ah, sawa.
Maisha sio mchezo. Maisha lazima ujipange ndugu yangu. Unaona? Ah, lazima. Ah, kazi.
Unasemaje?
Ah, mbona tupita rafiki yangu vipi?
Ah, mimi siongee na maskini kama nyinyi bwana.
Si maskini?
Mimi mwenzako nimelala maskini, nimeamka tajiri. Sasa nikiongea na maskini kama wewe, sasa utanizidishia tu maskini wako.
Haya kaka. Ona kiwa mkana pombe kijamaa. Baki anaongea mazungumzo hata hii ndio maskani yake ujue. Sasa.
Wakina mama maskini basi. Sasa hizo baba. Sawa, shikamoo. Shikamoo baba.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Baba, nimekuja.
Aha.
Nimechoka kulala giza. Nimechoka kukaa kula misumari ya bati.
Ah.
Mke wangu nishamwacha, baba yangu kashachezea makofi.
Ah.
Sasa ilichobaki hapa nige milioni zangu 3.
Milioni 3.
Milioni zangu 3. Nimechoka.
Aya. Mbona una bahati? Hauna bahati?
Kwa nini?
Ili sindano limeisha. Limeisha ili sindano.
Limekwisha?
Ah.
Dotika. Dotika. Wewe ni kuja.
Msema Kimasai.
Mambo yameanza.
Haya. Habari ya sasa hivi.
Mambo yameanza. Salamu.
Haya, leti hile kopo hile nilikupa, ulete hapa kinyesi.
Nitupa sijui kwani ene kazi. Wana.
Sasa peni umekuja na mkokoteni na mawe.
Bado kama nne nimalize. Watu mafundi yanang'ang'ana kufunja funja pale. Maliza kila kitu nilete upime. Tumalize matatizo ya tumbo.
Kwani ile ndi nilikuagiza mimi?
Ni choo ile ambayo imesema nilete upime. Nikaleta.
Wewe nimekuagiza, ndi maana nimekupa kopo. Ujase kinyesi nkati mule, umeona? Ndi ulete hapa kipime tijue tumbo lako humu na nyongolozi au na minyoo. Wewe unaenda kubomoa choo kukaya kwenu unaleta hapa.
Wewe sibadilishe maneno, makati najua tayari umeshampa hasara. Wewe unabadilisha maneno. Nasema choo mingine, makati choo ni huyu. Nimeshaleta hasara huyu atatoa nani hela huyu ambaye mafundi bado anafunja. Ni nani atalipa?
Sasa hasara hii si ya kwako.
Tufanye basi kama wewe ndio umeniambia ili tulipane huyu hasara, tujue tusaidiane wapi namna gani ambaye mimi nitalipa huyu hela.
Hasara ya nini nitakulipa mimi?
Si wewe, sababu wewe ndio umesababisha hiyo kitu.
Bwana wewe Masai. Hebu nenda chukua mkokoteni wako uende.
Hapa huyu watanunua mawe, utanunua, ununue leo.
Anunue nani anunue? Nani anunue?
Sasa wewe nafikiri mimi nitupe wapi ni hiyo hasara ni wa nani? Ni wa nani?
Sasa wewe umekuja pa hospitali pangu. Eh?
Hospitali yako tu ni sulubu nipe mimi matatizo yote.
Kumbe wewe uweli velu. Eh?
Dotika. Tumaliza.
Wewe tutapigia polisi sasa hivi.
Polisi
Mtindu naye hasa tutawapigia polisi sasa hivi.
Waambie mimi. Sasa
Tutawapigia polisi sasa hivi.
Mafundi. Sasa huyu kazi wa nani?
Hebu nenda we, hebu toa mkokoteni huu pale. Nenda toka. Usije ukanipandisia moli hapa.
Tupimane basi choo basi. Pima basi.
Unasemaje?
Pima choo basi sasa. Ile ambayo nakupa wewe. Pima tu sasa.
Sasa nitapima wapi wakati kopo nilikupa ujaze umetupa? Haya nipime wapi?
Hospitali yako haifai. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sitaki.
Wewe kumbe haijui kazi, wewe haijui. Najitetea bure, imesema kumbe alisema choo hiki sasa nageuza maneno sababu nimeleta hapo. Nataka hasara sitaki.
Wewe nenda mbele. Na ndio maana mnalazimishwa nyinyi.
Sitoki, sitoki hapa, sitoki, sitoki. Mpaka nipime, sitoki. Sitoki.
Sasa haya utoke atake kupima nani? Nani atake kupima?
Utajua mwenyewe kama ni ile, kama ni wewe hapa tupimane leo. Sitoki.
Ah, kumbe unataka kupimwa eh?
Ndio habari ya mjini.
Basi tulia hapo hapo tupime.
Natulia hapa.
Tukupime we tumbo linapouma. Weka masikio.
Niweke kama ni sindano.
Sasa kumbe unataka nini? Haya. Haya.
Wewe sinitanie, mimi naumwa tumbo. Siniwekee huyo.
Sasa tumbo sinakuwa kwa mawasiliano na miguu. Tumbo hilo ndio inakuwa na mawasiliano na miguu.
Sasa nikikuja hapa nakuja na kusudi ndio ujue kama kucheza na kazi ya mtu.
Wewe ndio na polisi mpaka na mgambo.
Kucheza na kazi ya mtu leo utakoma, utakoma leo, utakoma leo. Ngoja nikuone.
Na mkokoteni ni ya kwako kuanzia leo utalipa hela siku zote.
Mwanangu, yani acha hichi kitu hichi cha Mozambiki.
Askari wangu, nataka nikwambie kitu mwanangu, kuna Wataliano sio? Wataliano fulani hivi mwanangu aliingia boy mwanangu, live kipindi hicho sio bwana bi mkubwa mwenyewe yani kabla hajafariki yani askari wangu yani mwanangu yani akanizuia hivi hivi mwanangu sisafiri yani.
Ah. Sio wewe, mimi mwenyewe wanangu Wataliano walikujaga Omboi kipindi hicho nipo darasa la kwanza. Baada ya darasa la kwanza nini, wazazi wakataka mimi nitambae nao. Nienda wapi? Ndani ya Joburg hapo. Baada ya Joburg kenyewe wazazi wakabana, wao wataenda kunyonya damu. Kipindi hicho nyonya damu si unajua wengi.
Mwanangu jui, mwanangu sikufichi askari wangu, yani mimi naniuma yani unapokuwa unazungumzia yani sijui unazungumzia nini.
Yani acha.
Askari yangu mwanangu ndio
Tulia sasa nikuhadisie. Sasa baada ya kufanya vile wazazi wakawa wameona gari mwanangu ina tintadi nyeusi. Baada ya kuona tintadi nyeusi
akajua nyonya damu nini
wakajua nyonya damu. Unaambiwa mzazi unaambiwa kakimbia, unaambiwa kagonga chini, unaambiwa
ndio hapo nini nikwambia hasa kipindi kile wazungu hasa walikuwa yani leo wanasifika ni kwa sifa za kunyonya damu. Ukali bali yangu
We acha tu mwanangu, yaani hatari. Kipindi hicho Bagamoyo naitwa vipi? Naitwa Mlingotini.
mwanangu
Kuna sister mmoja anamuita Sister Zelish yule, anauza madawa yule mwanangu, acha.
mwanangu umenikumbusha
Sasa yule sister ni kitu cha maana.
umenikumbusha mbali yule sister.
Aha. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salama.
Safi, mambo vipi?
Vipi we, salama? Hali zenu?
Salama safi.
Salama?
Mwanangu yule sister.
Salama?
Swali.
Mbona mutulia?
Askari, yani yule hata mistaki mwanangu beshi askari
Sasa mi mwenyewe kushuka hapa chini siwezi.
Sikilizani kwanza.
kweli
Wewe. Hivi salama za masiku mingi, salama. Upo lakini.
safi.
Sasa mi hapa ninakuja, kuna msiba hapa bondeni hapa. Huyu Bi Kazija mwana alikufa hapa chini.
Wapi?
Sasa ninakuja hapa na kitu kinaitwa mchango. Nabakisha tu nyie wawili munipe shilingi 200 200 tu nipeleke pesangwa.
Naomba nikuulize swali.
Na wasikiliza.
Wewe mpaka sasa hivi ushachangisha?
Mie mpaka hivi sasa nina shilingi 4,750.
Sasa unaonaje hizo 4750 kakushikia mimi?
Siwezi kukupa wewe kushika katu kwa sababu kule msibani wananisubiri mie nipeleke pesangwa kwa ajili ya mazishi.
Ndio mchango uende vizuri.
Na wasikiliza tu, nifanyiani basi.
Sasa
Na wasikiliza mpaka hivi sasa. Wajua nyewe madude mvutayo haya si mazuri. Si mazuri.
Kwamba na akili nyingi zimejaa tele, zimejaa tele tele.
Wewe una akili timamu? Una akili timamu? Basi mpani 200 200 niondoke. Mpani vyangu 200 200 mpeleke mchango wangu kule.